Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye leo hii kwa neema yake tumekusanyika katika viwanja hivi hapa kanisa la Jangwani. Jina lake libarikiwe. Sisi ni Mungu wetu ambaye ametusafirisha kwa mwaka mzima. Tumepanda milima na mabonde ya maisha haya. Hakika Bwana alikuwa upande wetu. Nashukuru pia kufahamu ya kwamba ibada hii inarushwa mbashara na vyombo vyetu vya habari. Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Rock FM kule Mbeya. Kwa hiyo kutoka hapa Jangwani dunia yote inaangalia. Baada ya kusema haya, Waadventista wa Sabato Tanzania kama sehemu ya wananchi wa Tanzania, sote tunapitia wakati mzito wa majonzi na masikitiko makubwa kwa msiba wa kitaifa, msiba uliotangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa kuamkia jana saa 6:25 usiku kuhusu kifo cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Benjamin William Mkapa. Kama sehemu ya raia nilivyosema, tuna maumivu kwa sababu huyu aliyelala ni kiongozi wa taifa la Tanzania. Amekuwa kiongozi wa taifa la Tanzania na sisi ni wa Tanzania. Na mtu yeyote mkomavu wa fikra na muungwana anafahamu kabisa ya kwamba yeye ni raia wa nchi fulani, na waungwana wote huenzi taifa lao. Na kwa hiyo Rais Mkapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu, nchi ambayo ina madhehebu na dini nyingi, lakini ni taifa moja. Kwa hiyo tunasikitika kumpoteza kiongozi ambaye ana mambo mengi yaliyoelezwa. Watu kutoka nje na ndani ya nchi wamemweleza. Rais Magufuli amemweleza kama moja ya nguzo ya taifa hili. Rais Uhuru Kenyatta katika barua yake aliyomwandikia rais amesema Afrika imepoteza mwamba. Na watu wamesema kwa lugha mbalimbali. Ni nyote mnafahamu mchango wa Rais Mkapa kwa taifa hili. Rais Mkapa ni mtu aliyeleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi na kisiasa. Sio mkutano wa siasa, lakini siasa ya nchi inaathiri uendeshaji jumla wa taifa lote. Ni katika wakati wake taifa hili lilitoka katika mfumo wa chama kimoja kwenda mfumo wa vyama vingi, na yeye alisimamia na taifa lilibaki salama. Ni katika zama zake ambapo uchumi ulifufuka kwa nguvu sana. Barabara zilijengwa kutoka Mtwara mpaka Mwanza, kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, kila mahali. Ana mchango mkubwa sana kwa ustawi wa taifa la Tanzania. Lakini sitasahau juhudi zake za kulinda umoja wa nchi na kudumisha amani na mshikamano wa taifa. Bila kusahau kwamba taifa la Tanzania ni la pekee, lina uhuru mpana wa kutangaza dini na kuabudu. Kuna dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, dini ya Kihindu, dini ya Kibudha na wengi walio waamini wa dini ya Kiafrika, na wote tunaishi taifa moja tukitangaza tunachoamini, huku taifa likibaki moja. Yeye na viongozi wenzake wengi waliomtangulia na waliofuata wana mchango mkubwa sana. Hatutasahau mchango wa Rais Mkapa. Dhana yake ya kujitegemea ni jambo la pekee sana. Nakumbuka mmoja ya statement katika kitabu alichokiandika cha maisha yake. Anasema true development is self development. Maendeleo ya kweli ni maendeleo ya mtu binafsi. Na yalijengwa kwa kauli mbiu yake iliyosema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Nashukuru sana, kumbe mnakumbuka vizuri. Amehimiza dhana iliyoanzishwa na baba wa taifa na Mwalimu Nyerere. Taifa haliwezi kujitegemea likitegemea watu wengine. Dhana ya kujitegemea binafsi. Na niwaombe waumini mnaonisikiliza hapa Sumbawanga na kote kwingineko ya kwamba kanisa litajitegemea kama mshiriki mmoja mmoja atajitegemea pia. Na hii dhana ni ya msingi sana. Hatuwezi kutegemea watu kutujengea makanisa, kutujengea shule, kutujengea hospitali, kutujengea maendeleo yetu. Maendeleo yetu yatajengwa na washiriki wenyewe, lakini hawawezi kujenga mpaka wenyewe wamejitegemea. Na kwa hiyo ni mchango wa Rais hayati Mzee Benjamin William Mkapa, msuluhishi na mpatanishi. Nani asiyefahamu ya kwamba amehusika sana hasa baada ya kustaafu kwake kusuluhisha migogoro mbalimbali barani Afrika, hasa katika nchi za maziwa makuu. Tuna hazina Tanzania. Ninajivunia kuwa Mtanzania. Ninaona fahari kuwa Mtanzania. Kutokea Sumbawanga, kutokea mpaka Kilimanjaro, kutoka kusini mpaka kaskazini, taifa moja la pekee Afrika. Jivunie kuwa Mtanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili. Njozi yake ya kuunganisha mataifa ya Afrika, ni yeye aliyefufua tena umoja wa Afrika Mashariki baada ya miaka 10 toka 67 hadi 77 ulipovunjika, lakini wakati wake na viongozi wa mataifa ya Afrika Mashariki walipotia nia ya kuunganisha. Division yetu inaongoza ulimwenguni kwa kukua, na division yetu inahusisha mataifa haya yanayounda jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa nini? Unajua sisi tunaishi kama nchi moja. Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, tunaishi kama nchi moja. Tumeendesha vitu vinaitwa TMI, mikutano mbalimbali. Mtanzania anaenda Burundi, anaenda Rwanda, anaenda huko. Ndiyo division iliyo kwenye nchi zilizofungamana pamoja. Na ninyi wengine mnaweza mkaona ni mfungamano wa kisiasa, lakini kumbe unazaa matunda ya kulifanya hata kanisa katika ukanda huu kuwa na nguvu zaidi. Division yetu ndiyo inakuwa kwa kasi katika quinquennium hii, katika miaka hii mitano imebatiza watu wengi ulimwenguni kuliko division yoyote kati ya division 13 za ulimwengu. Yeye aliamini umoja wa Waafrika. Ni moja, njozi zake ni moja ya njozi za wale waasisi wa taifa hili. Huwa tunasema yeye ni moja wa wanaoamini umanjumuhi wa Afrika. Huenda umanjumuhi kwa Waswahili wengine wasiweze kuelewa, lakini ni Pan-Africanism. Watu ambao wana moyo, wana bashasha na ustawi wa Afrika na umoja wa Afrika. Ni hayati Benjamin William Mkapa. Nia yake ya kutengeneza viongozi ilionekana katika utawala wake. Juzi Rais Magufuli, rais wa sasa, alikiri akasema, wewe Mheshimiwa Mkapa ndiwe umenitengeneza. Tunapojivuna kuwa na rais kama Magufuli, lazima tukumbuke ya kwamba alitengenezwa, alifanywa, alitayarishwa, na hivyo matunda ya kazi ya Mkapa tunaiona hata leo kwa kazi ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Sasa kwa nini nayasema haya? Nayasema haya kwa washiriki wote Tanzania kwa sababu sisi ni raia. Wito wangu ni huu: tuungane kuliombea taifa letu. Wakati huu wa majonzi, wakati kiongozi wetu aliyewahi kuongoza amepumzika, Tuungane Watanzania wote kuliombea taifa letu. Lakini pamoja na kuliombea taifa letu, tumwombee rais wetu. Amen. Mwombee rais wetu. Tunapoomba kwenye familia, maombi yetu binafsi, wakati huu akibeba huu msiba mzito, tumwombee Mungu ampe nguvu na faraja. Kwa niaba yenu na kwa niaba ya mchungaji Lekundayo, kiongozi wa jimbo kuu la Kaskazini, na kwa niaba ya viongozi wa majimbo yote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana niliandika ujumbe mfupi kwa rais wetu kumpa moyo, kumtia shime, na yeye alijibu akasema, ninashukuru sana kunipa shime kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Akasema na ninyi poleni. Halafu akasema Bwana ni mwema. Alafu kwa sababu ilikuwa jioni, akasema ninawatakia Sabato njema. Kwa hiyo katika hali hiyo tumwombee rais wetu, tuvuke huu msiba salama. Tumwombee Mama Mkapa na familia yake. Pamoja na maombi haya, naomba kwa unyenyekevu tuziishi njozi za mzee Mkapa. Yeye alitaka taifa la watu wanaojitegemea. Chapeni kazi wa Adventista. Mtaji wa masikini ni nguvu zake. Tuishi kwa namna hiyo. Baada ya kusema habari hii ya kusikitisha, naamini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Asanteni sana Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Naamini tutaungana na rais na wenzetu wengine katika msiba huu mzito uliotupata kama taifa. Lakini pia ninapomalizia hili, wiki hii iliyopita tumepata misiba kwa baadhi. Nakumbuka nimtie moyo mchungaji kutoka kule Njombe, mchungaji Mkama ambaye alipoteza kijana wake. Mungu ambariki wakati huu. Lakini nikiwa hapa, mchungaji wangu mmoja kutoka bonde la Kilombero anaitwa Simba amepoteza mzazi wake. Tumtie moyo, tunamwombea Mungu awe pamoja naye. Lakini mimi nilikaa Bariadi sana. Nilipokuwa Bariadi nilikuwa na mshiriki mmoja, bibi wa umri mkubwa, lakini mwenye mawazo ya pekee sana. Anampenda Mungu na alikuwa mshauri wangu sana. Subuhi ya leo nikapata taarifa kutoka kwa watoto wake kwamba amefariki. Ninawapa pole familia ya mama Mwanalukala pale Sima Bariadi, kanisa lote la Sima na Bariadi, poleni kwa kumpoteza bibi shujaa wa imani. Sasa wengine hamwezi kujua, lakini naongea na taifa lote, na kwa hiyo ni lazima nitambue mchango wa washiriki wetu, viongozi wetu wanaopatwa na mambo mbalimbali. Bwana awafariji watu wake walioguswa na matatizo mbalimbali. Mchungaji Lekundayo tuliongea naye jana, kamwambia niko kwenye makambi Sumbawanga, hajawahi kufika, lakini Pasa Lekundayo naamini wengine wanamfahamu, anawasalimu sana jamani. Bwana asifiwe sana sana. Sasa jana niliongea, juzi niliongea na Dr. Ruguri. Dr. Ruguri ni mkuu wa division, na nikamwambia niko hapa Sumbawanga, na alikuja Sumbawanga na viongozi wenzake watatu, mhazini kutoka hapa Sumbawanga walipolala, tuliendelea kwenda kule Katavi na tulitunzwa vizuri, tulilindwa na tulikuwa na usalama wa kutosha. Nikamwambia maendeleo ya ofisi yenu, alifurahi sana. Akasema korona hii imeleta majanga mabaya kabisa, maana Dr. Ruguri kiongozi wetu wa mataifa 11 ya Afrika Mashariki na pembe ya Afrika alitamani tena kuwa Sumbawanga, lakini korona imemzuia. Wangapi wanapokea salamu kutoka kwa kiongozi wetu pia wa kanisa? Mungu awabariki na shukuru sana sana sana. Lakini nimalizie nami tena kwa kushukuru kuwa na viongozi wenzangu, wachungaji wenzangu wametambulishwa hawa hapa. Sisi ni timu moja, Bwana ametuita kulihudumia kanisa. Nashukuru sana wachungaji kuwa nanyi.
Na nishukuru sana mwenyekiti. Jana nimefika ofisini sikuamini. Ile ofisi ya field yenu ni ofisi ya pili katika ofisi za majimbo yote iliyo kubwa. Ya kwanza ni ya Mara Conference, ya pili ni ya Lake Tanganyika Field. Lakini imejengwa kwa muda mfupi mno. Jana nilipofika pale, shughuli za ujenzi zilikuwa zinatumiza mwaka mmoja na siku 5. Maana misingi ilianza kuchimbwa tarehe 19 Julai 2019. Jana tarehe 24 ninakuta ofisi iko tayari. Ile ground ile ya chini watu wamo wanamalizia ile orofa ya kwanza na ya pili. Sikuamini. Nilikuwa na viongozi hawa, msimame, Mchungaji Sikazwe Mwanandewe, nimekaa naye ofisini akiwa mhazini msaidizi. Sikujua ni mtu mwenye vipaji vingi hivi. Nimeshangaa kwa kazi zake alivyoshirikiana na kiongozi huyu. Jamani, wapeni amina. Na ninyi ni jipeni amina wenyewe, mmefanya kazi kubwa. Hebu jifagirieni wenyewe jamani. Hivi mnajua huku namna bora ya kujifagiria wenyewe? Maana ninyi sadaka yenu ndio imekwenda hapo. Mlikuwa mnabeba mchanga, mnabeba mawe, hata sasa mmetoa sadaka. Katika movement ya ujenzi na maendeleo niliyoiona katika Tanganyika Field, Lake Tanganyika Field, inatia matumaini. Mmeleta changamoto sana kwa taasisi nyingi, na hata tulioanzisha njozi hii ya kuzaa field katika ukanda huu wa taifa letu, mikoa ya Katavi, mikoa ya Rukwa pamoja na Songwe, njozi ambayo wengi hawakuiona. Leo ukifika unaona hii njozi ilitoka kwa Mungu. Kanisa limekuwa limeongezeka. Kwa hiyo nawapongeza sana sana, jipongezeni tena kwa jina la Yesu. Lakini pamoja na pongezi hizo, ni furahi pia kuwa na viongozi wa serikali ambao wametambulishwa. Kuna mama mmoja binti yangu hapa huwa anamkuta mara zote, naambiwa ni nafanya kazi kwenye ofisi ya wilaya kama dasi. Huyu binti ninamwombea sana, anafanya kazi. Yuko wapi? Au hayupo leo? Oh, Mungu akubariki binti yangu. Afanya kazi kwa juhudi zote ukisaidia rais kwa uaminifu wote. Mungu anataka wafanya kazi kama Yusufu na Danieli, watu ambao dunia itasema tupate watu wapi mtu kama huyu. Ninakuombea Mungu akubariki. Lakini nashukuru sana kuwa na Mheshimiwa Mtaki. Mheshimiwa Mtaki nimemfahamu huyu kijana miaka kadhaa, niliwafahamu wazazi wake. Mzee Mtaki, simama na kuomba, simama. Mzee Mtaki baba yake pale Mwanza na mama yake niliwafahamu, ni watu walikuwa nguzo ya kanisa la Mabatini. Na katika kuwa kwao kanisani, huyu kijana anafanya kazi katika muhimili mwingine wa dola, muhimili wa mahakama, na kama yeye alivyosema ni msajili mwandamizi wa mahakama kuu katika kanda ya Sumbawanga. Mikoa hii ni kazi kubwa na nzito kufanya katika mahakama kuu, chombo kinachotoa haki. Ninakuombea. Nimefurahi kuwa nawe katika ibada hii. Lakini nafahamu ya kwamba nilikuwa chini ya uongozi wa wilaya na mkoa wa Rukwa. Pelekeni salamu zangu kwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Nimekaa salama katika mkoa huu na naamini nitaondoka salama katika mkoa huu. Jina la Bwana litukuzwe. Mengine nitayasema jioni ili nisiwe na maneno mengi ya kusema, lakini nirudie kukazia ya kwamba tunapokuwa wakati wa maombolezo ya kitaifa, tuendelee kuomba, tuendelee kumwombea rais, tuendelee kuishi kwa yale aliyotuachia Mheshimiwa Mkapa, tuendelee kupendana, tuendelee kuchapa kazi. Mtaji wa masikini ni nguvu zake. Ni dhambi kwa msabato kuishi hana kazi ya kufanya. Kama mlikuwa hamjahubiriwa hiyo, tunahubiri kwa nguvu. Ni dhambi.
Lazima awe na kazi ya kufanya kwa siku 6, ili siku ya Sabato aende kanisani na zaka na sadaka. Alafu Jumatatu aende akatoe kodi ya serikali, ajenge barabara, ajenge hospitali, ajenge shule. Ni dhambi msabato kuwa mtegemezi. Yeyote aliyezaliwa na kuumbwa kwa sura ya Mungu ameumbwa asimame mwenyewe, ategemee, ajitegemee, ategemeze familia, ategemeze kanisa, ategemeze taifa. Na huo ndio mchango wa kila mtu. Kwa hiyo Waadventista wote wa Sabato Tanzania tuendelee kuyakazia haya huku tukijiandaa kwa ufalme ujao. Hatujaambiwa kwamba tunapojiandaa kwa ufalme ujao tukae tumelala tunakusali na kuomba, eti tunaamka tu kusali mpaka jioni. Tunaamka kwenda kufanya nini? Kazi. Na kuna muda wa kuomba pia.